Mengi yalitokea jana usiku wa miaka 10 ya Shishi Food, ambayo pia ilikuwa ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Wasanii wengi walihudhuria kwa sababu walialikwa, wasanii kutoka WCB akiwepo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mengi yalifanyika ikiwa pamoja na Shishi kujizawadia gari aina ya Toyota Prado 150 ambayo anadai kuwa imemtoka zaidi ya milioni 100. Pamoja na hayo pia alitambulisha nyimbo yake kwa mara ya kwanza, yeye akimshirikisha Darasa na kuperformiwa kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa la miaka 10 ya Shishi Food. Sasa Diamond naye alisema kwamba pamoja ya kwamba alichelewa kufika na kutokubahatika kusikiliza vizuri kolabo ya Shilole na Darasa, Diamond Platnumz anasema kuwa hana wasiwasi kutokana na uwepo wa Darasa kwenye kolabo hiyo, kwa hiyo anategemea mambo ni mazuri. Lakini katika shughuli hiyo ya jana usiku, katika yote kubwa kuliko ni mfanyabiashara mmiliki wa mgahawa wa Shishi Food msanii Zuena Mohamed kuvishwa pete, ambapo amevishwa pete ya uchumba na mpenzi wake mpya usiku wa kuamkia leo katika hafla ya kusherehekea usiku yake ya kuzaliwa iliyofanyika Kijitonyama, Dar es Salaam. Sasa ikiwa Shilole atafunga ndoa hii, itakuwa ni ndoa yake ya tatu baada ya ndoa zake mbili za awali kuvunjika, ambapo ndoa ya pili Shilole alitangaza kuvunjika kwake Juni 2024 mwaka huu, takriban miezi 6 iliyopita. Na sasa hivi amevishwa pete rasmi na mpenzi wake mpya ambaye ametaka kufanya vitu kihalali na atambulike kama mpenzi wa Shilole Official. Wazungu wanasema she said yes. Kwa hiyo jana ulikuwa ni usiku wake Shilole wa kusema yes kwa mpenzi wake, na tayari wameshavishana pete. Tunatakia kila la heri na waweze kufunga ndoa mwisho wa siku. Endelea kujumuika nasi kwa ajili ya kupata zile stori za moto kabisa za Bongo ndani na nje ya nchi, ili siku yako iweze kwenda vyema kabisa. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja, ingia Instagram andika CFM Tanzania, ingia YouTube pia andika CFM Tanzania kwa ajili ya kupata stori zote. Usisahau comment, like, share, utakuwa umetisha kinoma noma.